Kimsingi hali ya klabu ya timu ya Majimaji bado haiko vizuri, haiko vizuri kwenye pande mbili. La kwanza, haiko vizuri kwenye uchumi, na hii inasababisha kulegalega kwa mazoezi, wachezaji wanakuja wanapohitaji, kwa sababu kuweza kufanya shughuli zake ufanisi kipesa inashindikana, kwa maana wachezaji hakuna posho, hakuna mishahara, hata signing fee mpaka leo hakuna mchezaji hata mmoja ambaye tumemlipa, na hii imekwenda sasa raundi ya pili na mechi ya tatu sasa mpaka sasa hivi.
Timu haiko kwenye nafasi nzuri. Kama viongozi mnafanyaje kuhakikisha mnakaa sawa kwenye haya mazingira ambayo timu iko nayo sasa?
Kuna niseme chama cha mpira wilaya kwa maana ya SUFA kimeitisha mkutano kesho kutwa kwa maana ya viongozi wa Majimaji pamoja na viongozi wa FA ili kuweza kujadili na kuweza kurescue hii hali ya Majimaji ili siweze kushuka daraja, na baadaye basi tunaweza tukishinda hii michezo ambayo imesalia, Mungu akipenda, basi tunaweza tukawa juu.
Hali hii imekuwa inajirudia karibu kila msimu kwenye kila nafasi ambayo Majimaji ipo. Shida hasa iko wapi na mikakati ya kudumu kutatua tatizo ipoje?
Mimi niseme hali hii inajirudia rudia kwa sababu ni yale yale. Kila mwaka Majimaji anakuwa amekosa mfadhili. Kwa hiyo niseme hali hii lazima itakuwa inajirudia, lakini niseme tu kuna mfumo ambao unataka kubadilika sasa kwenye uendeshaji wa Majimaji na kuwa kampuni. Nafikiri huo ndio utakuwa mwokozi mkubwa wa klabu ya Majimaji, na baadaye apatikane mwekezaji ili aweze kuisaidia klabu ya Majimaji.
Majimaji ina mashabiki wengi ndani na nje ya Songea ambao huenda wanaposikia kauli hii wanaanza labda wana hofu kwa namna moja ama nyingine. Neno lako kwao ni nini, na Majimaji hasa kwa sasa inahitaji nini ili iweze kukaa?
Ni sahihi kabisa, Majimaji na mashabiki wengi ndani na nje ya mkoa wa Ruvuma, lakini wamekuwa wamekata tamaa na matokeo mabovu ambayo tunayapata kwenye klabu yetu, lakini pia hata namna ya uendeshaji wenyewe wa klabu yetu bado watu wanakuwa hawaiamini klabu, hawaamini wachezaji wao. Kwa hiyo niseme tu haina haja ya kukata tamaa. Hii ni klabu yetu na hii ndo niseme kioo cha mkoa wa Ruvuma kwenye upande wa football. Kwa hiyo tushirikiane hapa palipokuwepo, basi baadaye mfumo utakapobadilika na kupatikana mwekezaji, basi tuwe tumekwenda sahihi.